Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tupo na Nasra Matola, tupo na Mbwana Matiku. Karibuni sana wapenzi wa TikTok, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Mada ya leo inaongelea kwamba wanawake wenye shepu, kwa mfano akipita kwa wanaume anaweza akaleta labda taharuki au mshtuko kwa wanaume. Maana inaonekana kama wanawake wenye shepu ndo ambao wanatingisha sana mji.
Eh.
Ni kweli?
Mm.
Kwa hiyo mwanamke akipita akiwa hana shepu, nyinyi wala hamuhamasiki chochote.
Ah, useme nyinyi. Mm.
Si ninyi, kwani wewe ni mwanamke? Si ni mwanaume?
Ya, sio wote. Yaani sio kila kitu kinafanyika kwa 100% duniani. Kwa hiyo yani wanaume, wewe wakati unaongea taja wanaume. Ukisema nyinyi maana na mimi umeniingiza.
Na wewe ndio.
Ah.
Wewe upendi?
Ah, mimi sipendi.
Wewe unapenda tu mwanamke wa kawaida.
Eh, ya kawaida. Ambaye hana mambo mengi.
Kwani wala na mambo mengi?
Eh, wale wenye maumbile na mambo mengi wale.
Kwani kama yapi?
Kwa mfano, unajua wapo baadhi ya wanaume ambao wanapenda wanawake wenye miili mikubwa. Kwanza kabisa kabla tujaanza tuwaombe tu radhi watazamaji wa TikTok na mitandao mingine kwamba Sheikh Katoto leo hatutakuwa naye. Sheikh Katoto hatutakuwa naye, tupo sisi tunaendelea na mjadala, tunaomba muingie, mchangie mada yetu ya leo kama ilivyo kawaida. Sawa eh? Aha. Wanawake ambao wana majumbile makubwa wanastua, wanaleta taharuki.
Kuna mwanamke mwenye jumbile kubwa, kuna mwanamke mwenye shepu.
Hey, sasa hawa mwenye majumbile makubwa na wenye shepu wote wanaingia katika kundi moja. Sababu jumbile kubwa mara nyingi linasababisha nyama zinajaa. Kila kiungo, mkono umejaa, mguu umejaa, makalio yanajaa.
Kuna wengine wana miili mikubwa makalio hawana.
Wengine wanapenda nyonyo.
Labda hiyo.
Kwa hiyo na maana wale wanawake ambao wana majumbile makubwa kama atakuwa hana hiki basi kuna kingine ambacho kitamsababisha mwanaume afanyaje? Ashtuke, avurugike. Umeona bwana eh? Hata ukifika mjini, ukifika ukikuta gorofa kubwa utalishangaa. Si ndio eh? Kwa hiyo vitu vikubwa vikubwa hivi vinashangaza na kuleta taharuki. Watu washagonga, washasababisha ajali. Ni kweli kabisa hiyo. Dereva alikuwa anaendesha gari huku barabarani, pembeni alikuwa anapita mwanamke anamshipu soma siara akawa kaganda hivi. Kenda kasababisha ajali.
Wala sio uongo.
Mm.
Wanawake wenye shepu jamani, kiukweli kabisa wanaleta taharuki, wala sio masiara. Sio uongo. Kuna siku moja nilikuwa nipo njiani, kuna mdada alikuwa yupo mbele, mimi nilikuwa nimesimama kwa wakala. Kuna gari ilikuwa inakuja nyuma yake.
Mm.
Ile gari, yule dada nikajazia.
Eh.
Yule mkaka kaa anapiga honi, yani kumaanisha yule dada asimame, akaa anaenda mwendo mdogo mdogo.
Mm.
Akiwa anampigia honi hajaona sura yake ikoje. Yaani kwamba yeye hahamasiki, yani wanaume wa siku hizi hawahamasiki na sura.
Wanasema hata mbuzi anayo.
Ehe, yani kaanza kupiga honi pale, kila mtu akaanza kucheka.
Mm.
Sasa yule hajaona sura yake, lakini yeye kaona nyuma tu. Yeye kalizika kwa mbele atavomkuta vyovyote vile.
Mm. Vyovyote vile. Eh.
Mdada anapotembea kwanza unamuona, mguu unyanyuki.
Lakini Tanzania asante na ni nini? Yaani kweli kweli wanawake wenye shepu wanaleta hamasa, lakini kutokana na nini? Ile shepu yake mtu anaposhtuka, sio kama anashtuka kwa nia kwamba kama ule uliosema wewe kwa anapiga honi. Alikuwa anampiga honi nia ageuke tu amuone. Yaani mtu mwingine anakuwa na furaha tu vile akimuona ule mwili wake anavyotingisha tingisha, akigeuka akimuona sura imepita hiyo. Hana tena. Yaani sio kama anamhamasisha, yaani anajisikia raha tu kumuona vile anavyojitingisha tingisha.
Ndio wanaleta taharuki.
Taharuki sasa.
Yaani wanaleta taharuki tofauti na msumari akipita.
Taharuki.
Wanakuwa muda mwingine unaweza akapita mwanamke mwembamba, hakuna atakayegeuka hata mmoja, mpaka atokee yule naye mwenye asili yake.
Mm. Mm.
Akitokea mwenye asili yake na atageuka, lakini mwanamke mwenye shepu akipita Danasa utasikia mzigo umeuona?
Mm.
Yaani lazima washtuane.
Mm.
Wapige kelele
Eh.
Hata kama wamekaa pale 10 watastuana. Mzigo umeona ulivyopita, umeona? Watu wote utakuta wamegeuka.
tena vijana tena na miluzi watapiga.
Hapo hakuna cha kijana.
Yaani hata yaani hamna umri wowote utakaokuwa hapo.
Ah, nakwambia yani vijana ndo wamezidi hadi na miluzi watapiga. Yaani kwa watu wazima kidogo watabaki wanaangalia,
Ehe.
Ah, wana maneno yao wale kiutu
wanacheka.
Hamna mtu
uzima.
Lakini
mzima siku hizi.
Unasikia marhaba, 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 eh.
kwa
Tena watu wazima ndio na maneno.
Mashallah, eh, mashallah, eh.
ya chini, lakini wale wanaongea chini chini. Sasa vijana bwana, vijana bwana walazimisha,
Chini chini hujakutana mtu mzima kisheti wewe.
Hajapita kijiwe nongo hapo.
watapiga hadi miluzi hapo mikelele, yani kwamba hadi yule mdada wa watu mpaka atajisikia aibu.
Uje kupita kijiwe cha kahawa. Hebu pita kijiwe cha kahawa, alafu ongozane na mtu mwenye shepu.
Alafu jiongozane na huyu mtu.
Hiyo shughuli mimi nilikuta Kariakoo.
He.
Nilikuta Kariakoo hiyo. Machinga pale.
Mm.
Mdada katoka huko kavaa kinini chepesi kabisa kinini kigauni.
Mm. Mm.
Alafu ndo kajaaliwa Mwenyezi Mungu kambariki.
Mm.
Yule dada yule pale mpaka anatoka pale Machinga Complex kuna walinzi walikuja kumtoa hapa.
Ana kazi.
Ukavuta huku, ukavuta huku, ukavuta huku.
Sasa umesikia bwana hapo, ukiangalia asilimia kubwa walikuwa wanavutavuta vijana, sio mtu mzima kabisa akafanya kazi ya kumvuta.
Mm.
Sio kweli jamani, japo ndio watu wazima ndio wataongea, watagumia gunia tumboni tu, lakini sasa vijana yaani lazima mpe shida dada wa watu.
Mtu mzima hizi watu wazima wanaongea tu. Mm. Mm. Watu wenye shepu kiukweli wanaleta tabu kidogo. Kwa sababu imefikia kipindi sasa hivi kila mwanaume, yani wanaume ambao hawatishiki na shepu ni wachache sana.
Mm.
Ni kweli kabisa.
Yani ukiwaweka kwa mfano 100, mimi sikufichi, ambao wanapenda tu wanawake wa kawaida utaweza ukapata labda 20 au 10.
Na hii ukiangalia ukifanya tathmini wanawake wengi sana ambao wanakwenda kutengeneza maumbile. Maana kuna wengine wanaenda kutengeneza pua labda midomo hii, ushaona eh? Lakini sasa hivi wimbi limekuwa kubwa sana la wanawake kwenda kutengeneza shape na makalio.
Mm.
Turuki sasa hivi imehamia Mloganzila pale.
Mm.
Umeshaona eh? Kwa unaona kumbe mahitaji ya vile vitu yamekuwa makubwa, ndio maana wanawake wanaingia katika ile shughuli ya kutengeneza maumbile.
Wanaume wanaharibu.
Wanaume wanapenda.
Mm. Na sio wanapenda, wanaharibu pia.
Wanaume wanapenda.
Kwa sababu mtu anajiona kwamba mimi nikiwa sina shepu nitakuwa sina dili lolote.
Mm.
Hivi unajisikiaje umeongozana mwanamke mwenzako, labda we uko hapa, yeye yuko hapa, we hauna shepu, alafu mwenzako ana shepu anaanza kuitwa itwa pale, alafu wewe hana time na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Hela ya kuendea Mloganzila unayo, si ndio unakoenda?
Yaani unajua wapo wanawake ambao wapo sexy. Ushaona eh? Yaani ukimtazama tu awe ana umbile kubwa au hana, yeye yupo sexy.
Mm.
Umeshaona eh? Anavutia, yaani romantic. Umeshaona eh?
Mm.
Wale ndio wanawake ambao hata kama hana ujumbile kubwa, umeshaona eh? Yaani alivyo tu, yaani ukimuona tu yupo romantic, yupo sexy. Umeona eh? Lakini hawa sio wengi sana. Umeona eh?
Mm.
Ila mwanaume huwa mwanamke ambaye yuko sexy, ambaye yuko romantic huwa hamvurugi mwanaume kwa ghafla. Ushaona mwanaume anakuwa anavutiwa, anakuwa anatulia, anakuwa anatulia, anatuliza akili yake. Ushaona eh? Lakini mwanaume anapomwona mwanamke mwenye majumbile kubwa anavuruga. Sijui unanipata eh? Taharuki inatokea pale, haelewi. Umeona bwana, kama labda wanaume sometimes unakuta mtu anajifanya yule mwanamke kama katokea huko ajifanya kama hana time naye, ajifanya kama kaelekea huko hivi. Akishapita tu unamwona basi utawaangalia wale watu ambao wako pale wote wale wote utakuta wameelekea hivi wanamcheki. Kwa nini?
Alafu wanaume jinsi walivyo, unaweza kuwa una shepu vizuri tu umekaa naye, ila akipita mwenye shepu pia anamwangalia.
Mm. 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 Eh.
Wewe si umekaa naye una shepu, lakini akipita mwenzako mwenye shepu kama wewe, mwanaume lazima atoe macho.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nakwambia shepu inaleta taharuki.
Mm.
Lazima pia yani anasahau kabisa. Kwa mchezo
Anajua kama ajui kama wake pia yupo vile vile, yaani
Mm.
anaweza kumtia hata konzi.
anasahau.
Na sio taharuki tu. Inaleta taharuki, inaleta kuchanganyikiwa, vurugu.
Mimi umesikia kama bwana, mimi
Eh.
Mm.
Kuna kipindi muda sana kipindi hicho nina mtoto wangu mdogo.
Mm. Mm.
Nilikuwa natoka ndani. Sasa baba mtoto wangu alikuwa amekaa na mtoto nje.
Mm.
Nje kabisa nyuma ya nyumba ila njia kubwa. Sasa wakati nimeingia ndani kuchukua kofia, alipita mdada ana shepu, unajua ana shepu.
So mchezo.
Ai, ana zigo la kwenda.
Mm.
Yule bwana alichokifanya kashika mtoto hivi.
Mm.
Kaganda naye.
Yule mtoto ilikuwa bado kidogo afike chini nikikwambia. Mwanangu hapo nikiangalia miezi kama mitatu hivi minne. Unaambia kalegea kabisa naangalia hivi. Nikamwambia haya, cha kundondoshea mtoto kitu gani? Yaani alishtuka. Siwezi kugeuza. Cha nashangaa nini sasa hapa? Nashangaa nini?
Alifanya jini.
Halafu ananiuliza, ananiambia, wewe anakuweza kwa shepu yule? Hakuwezi. Bwana nilichoka.
Sasa usiombe ukutana na mwanamke mwenye shepu au jumbile kubwa alafu Mwenyezi Mungu kambariki pia nyama zake laini.
Bwana we. Dada kakaa vizuri wangu dhambi. Mwanamke mwenzangu lakini shoga kakaa vizuri. Kato nikikwambia mtoto yuko hapa naenda huyo. Nikasema maana nikali simama mlangoni sasa nibidi niwe nashangaa, nimekaa kimya naangalia. Wataisha pindi nikaenda tunapoelekea huyu mtoto anafika chini.
Mm. Wapo wanawake ambao wana majumbile ambayo mpaka wanawake wenzao wanaonea wivu.
Wapo. Ukuta mwanamke na yaani mwanamke mwenzie tu unatamani da mimi yani ningekuwa kama yule. Yaani ukimuona tu mwenyewe unaona yani una taharuki kweli. Ah, yule mwenzetu Mwenyezi Mungu kampendelea.
Eh,
Mbona tunasemaga?
Mimi sijawahi kumtamani.
eh.
Ah, tunatamani.
Namtamani mwanamke mwenzako?
Mm.
Ah, yani sio unamtamani, yani unatamani je, yani ungepata wewe. Hiyo ipo.
Sasa ndo mkute mumeo labda kasimama anaongea tu mambo ya kawaida, labda anajuana naye tu bwana, "Hai vipi mama, jambo." Ndo mumeo unatoka tu unamkuta kasimama naye anaongea naye. Unafanyaje?
Na acha endelee na salamu yao. Sasa mimi wafanyeje? Unajua nikwambie kitu. Sasa hivi wanawake ambao hawana shepu waliobaki ni wasiokuwa na hela.
Mm. Mm.
Wasiokuwa na hela. Yaani sasa hivi ukimuona maskini halafu ana shepu, ujue huyo
Mm.
Mungu kamjalia.
kazaliwa naye.
Huyo Mungu kamjalia.
Hiyo hao Iringa Iringa Mbeya.
Huyo kapewa.
Mm.
Kapewa.
Mm.
Lakini 50% ya sasa hivi au 75 wengi wanaenda kuweka shepu.
Eh.
Wanaume jamani, msiwe hivyo.
Mm.
Watu watakuja wauane.
Lakini nikwambie kitu. Shepu hii ya kusema ya kutengeneza na mtu ya kuzaliwa naye. Kiukweli ya kutengeneza haina, yani haina hata mvuto.
Hainogi.
Hainogi.
Wao wenyewe wanachanganyikiwa wakiziona
Yaani umesikia mbwana?
Mm.
Mfano kama mimi mwanamke mwenzangu nikimuona mwenye shepu mpaka nilifikia yaani nishawahi kufikia hatua kama hiyo kusema da huko Mwenyezi Mungu kamjalia.
Mm.
Yaani ujue kabisa yule mwanamke ile nilikuwa shepu yake mwenyewe, sio ya kuitengeneza.
Mm. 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 Kwa hiyo kumbe hizi za kutengeneza hizi zinajulikana hizi eh?
Zinajulikana.
kabisa.
Unazijuaje hizi?
Yaani ukimwangalia tunajua kabisa hapa mna kazi.
Yaani kuna feature gani ambazo ukiziona tunajua eh?
Yaani ya kuitengeneza kama hapa ulivyosema, Mwenyezi Mungu amjalie yule yake, yaani inatetemeka hivi, ile sio ya kutengeneza, yani sio ya kutengeneza, ile ndio yake uji.
Mm. Mm.
Lakini ya kutengeneza, yaani mwanamke anaotengeneza shepu ya kutengenezwa, yaani nyama zake haziwi laini laini.
Mm. Inakuwa ngumu.
Yaani za kwa zimekaa tu, zimebandikwa tu ndaa, zimeganda. Lakini za OG lazima akitembea ziwe zinatetemeka hivi.
Lakini na hawa pia ambao wametengeneza na zimeganda pia, lakini nao pia wanasababisha taharuki.
Wanasababisha taharuki, lakini sasa wanaume nyie hamna dogo.
Sasa kwa nini asisababishe?
Yaani nyie wanaume mkiona tu basi mnavurugwa.
Nyie mkiona mmeona, macho yenu macho kuona.
Lakini kwamba ile ya kutengeneza haina mvuto kiukweli.
Asnati hapo limewekwa basi lile la kwenda mikoani. Lile basi la kwenda mikoani lile limewekwa, afu hapa imewekwa viti, tunaambiwa uchague, utachagua ipi?
Kufanyaje? Mimi sijamuelewa swali lake.
Hebu rudia tena. Hebu rudia tena.
Ile mabasi ya kwenda mikoani sana yanajulikana, si ndio? Unakuta luxury coach zile nini, mtu ina wifi ndani nini, unajua mabasi ya kwenda mikoani yale. Alafu kikawekwa na kivitsi kile kigari kidogo kidogo hivi. Si unajua vivitsi vile? Vile kimewekwa pale, unaambiwa bwana chagua hapo, nataka ipi?
Achague kwa yake, achague kusafiri naye.
Eh, eh.
Nachagua Vicks. Nyinyi mnaingia mkenge. Nyinyi mnaingia mkenge. Mnaingia mkenge.
Nasra chague nyingine.
Yaani kwanza swali lako sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani lile basi kubwa lile.
Sawa, nimekuelewa lakini bado ndio sasa sijakuelewa maana yako unamaanisha nini?
Si ndio? Yaani kitu kidogo kidogo na kitu kikubwa, wewe unapenda kipi?
Kitu kidogo na kikubwa inategemea na uhitaji wangu.
Mm. Eh.
Inategemea na uhitaji wangu. Kama uhitaji wangu na kile kitu kidogo kitanisaidia zaidi, nitachukua kidogo.
Kwa hiyo kati ya lile basi lile na Vitz kipi itakusaidia zaidi?
Kile kidogo si nitafika safari yangu vizuri. Tena nitaridhika, nitaenda kwa kujinafasi. Sababu nakuwa nipo mwenyewe tu labda na dereva.
Au semi lile?
Imeisha.
Sasa wewe mgari mkubwa yeye unampa wa nini yule?
Sasa mgari mkubwa wote huo, mgari wote mkubwa huo
Mgari wa mkoani yeye wa nini?
Anaweza kaifanya abiria.
naenda kufanya abiria wa nini?
Abiria ya nini? Wa kufanyia nini? Hebu tupishege sisi huko.
Chukua kidogo dogo saizi yangu naondoka nacho, nipigwe mgari huo, nisumbue wa nini?
Nyinyi ndio mnatengeneza matatizo. Unajua nikwambia kitu Danasra, wanaume ndio wanatengeneza matatizo.
Ndio anasababisha
Kazi yenu kuangalia mashepu mashepu, na ndio maana wanawake na wenyewe wanaingia kwenye huo mtihani.
Sasa
tena ni mtihani mzito. Yaani ule mtihani Asnati, kwanza unakufuru kwa Mwenyezi Mungu. Yaani unaona kwamba Mwenyezi Mungu alivyokuumba hajakutosheleza, unajiongezea wewe unachokitaka.
Unaenda kujiongezea, unaongezea shepu ya nini?
Sasa ya nini yote? Yaani wanaume ndio wanasababishaji wakubwa.
wanaume mnatuonea sana.
Unajua Danasra?
Hapana.
Ngoja nimalizie kwanza kidogo. Hakuna kitu ambacho hakina utaratibu kwenye hii dunia. Umeshaona eh? Hakuna kitu ambacho hakina nini?
Utaratibu.
Utaratibu. Utaratibu ulishawekwa. Umeona bwana eh? Mwenyezi Mungu amemwambia mwanamke ajistiri.
Sawa.
Ushaona eh? Kama mwili wako unafika hapa, umeona bwana, vaa gauni lile linafika hapa. Ina maana utakapofika, utapopita barabarani, hata watu wakikutazama hawaoni chochote.
Umbile lako.
Mwenyezi Mungu ana hikma kubwa sana. Sasa wewe Mwenyezi Mungu kakubariki jumbile Asnati na Danasra, unaenda kututungia kigauni, kwanza kinafika humu, alafu kimekutaiti. Hebu niambie, wewe unatarajia nini?
Nyinyi mnaona hata akivaa nguo ya vipi nyinyi mnaona.
Hapana. Hapana, Mwenyezi Mungu ana hikma sana. Kweli? Hapana.
Sawa, kweli kweli anavyosema nani bwana, mimi nakubaliana naye.
Kweli.
Na sisi pia wanawake ni mashetani wakubwa sana tunasababisha.
Mavazi.
Kwa sababu gani nikwambie?
Mavazi.
Yale mavazi yetu ndio yanasababisha wanaume tuwape taharuki.
Mm.
Kwa sababu kwamba wewe ujiangalie umbile lako, una umbile kwanza la kutisha, linasababisha taharuki kubwa.
Mm. Mm.
Bado hapo hapo unavaa kigauni hicho kimekutaiti ndani, halafu chepesi sasa.
Alafu natafuta sehemu ambayo wanaume wako wengi ndio napita.
Halafu unakatisha katikati ya huku wamejaa wanaume, huku wamejaa wanaume, watakosa kupiga kelele.
Swala la mavazi ni ishu nyingine kabisa na maumbile, kwa sababu kuna watu pambwana wanavaa mabaibui, wanafanya nini, wanajistiri wakiwa wanatoka nyumbani, lakini wakifika mbele wanavua.
Mm. Sasa ndio tatizo ndio liko kwao sasa.
Ndio hicho tunachozungumza sisi.
Ehe.
Ndio
Ndio tunachosema sisi.
Na usifikiri, yani unaweza ukavaa baibui na kuna watu wanaona humo kwenye baibui.
tunachozungumzia. Ni heri hayo.
Cheki baibui inapotetemeka.
Ni heri ya hayo.
Baibui, sikiza. Mabaibui siku hizi yanamodolewa.
Umeona eh?
Ukifika Tanga unakuta wanavaa mabaibui yale ya asili yale. Umuoni?
Majuba.
Yaani kuna mabaibui fulani ya kufunga hivi hapa yana kamba hapa.
Sio majuba baibui fulani tunafunga hivi kamba
Ya, hata Zanzibar wanavaa yana kamba hapa. Yale uoni.
Tofauti na mababu ya sasa hivi.
Mabaibui sasa hivi wanayamodoa.
Mababu ya sasa hivi mtu yani anajipima sawa na mwili wake.
Na mwili wake analimodoa.
Kavaa baibui, ndani kavaa kisuruali chochote kavaa.
Kwa tatizo shepo au tatizo nguo.
Yaani shape ndio shape ni
Shape Mwenyezi Mungu anakupa, lakini akati anakupa Mwenyezi Mungu ameshaweka hekima zake kwamba mjistiri. Ushaona? Kwa sasa katika kujistiri wewe unajitazama, bwana mimi hapa nikipita pale nitawavuruga. Nafanyaje? Unatafuta nguo kubwa zaidi ya mwili wako.
Sasa unaona wanaume walivyo. Sawa, mtu anaweza akajistiri, si ndio?
Mm.
Amemuoa mwanamke mwenye shepu na asiyekuwa na shepu.
Mm.
Haki ya Mungu, mwanaume anaelemea kwa yule mwenye shepu.
Hapana, hapana Asnati.
Hapana. Hapana, mapenzi yanakinaisha.
Hapana kabisa. Yaani kwanza nikwambie, unaweza ukawa wewe una shape sana
Kuna
Mm.
na mwingine hana shape, na mwanamume asielemee kwa mwenye shape.
Mm.
Yaani
so anaelemea kwa kumpenda, nyie hamjaelewa.
Mm.
Sio kwamba anaelemea tu kwa sababu anakuwa na mapenzi naye makubwa.
aelemee kivipi?
Sasa nikwambie, wanaume mara nyingi hawapendi wanawake wenye shepu.
Ni kweli. Mm.
Wanaume hawanaga mapenzi na mwanamke mwenye shepu hata siku hii.
Nataka kuchungulia tu nataka kuchungulia.
Hata siku moja. Wanapenda zile fasheni.
Mm.
Yaani ule muonekano wake ule mwanamke yeye anapenda. Si kwamba eti anakupenda kabisa kutoka moyoni, wala wale wanapenda ukivaa kanga vile ulivyokaa, yani ndio wanavyotaka.
Mm. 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 Mm.
Si kwamba eti anakupenda kabisa kutoka moyoni.
Anampenda. Alafu kwanza anakuwa anafikiria huyu mwenye shepu watu wengi wanakuwa wanamtakataka huyu. Umeelewa? Lakini huyu pasinene, huyu pasinene. Huyu watu wengi sana kwa wafagili vile vitu. Kwa hiyo anaona huyu ndio mwanamke, ndio wife material. Lakini hii shepu hii, na ndio maana angalia wanawake wengi wana mishepu lakini wanajiuza tu mitandaoni.
Lakini na
Wanajitingisha tingisha tu ovyo.
kuna watu wanawake ambao hawana shape wembamba wembamba wanasumbua.
Nakwambieje? Hao wenye mashepu ndio hao wanahangaika tu mitandaoni.
Pale si.
Lakini angalia wanawake wasio na shepu wengi wameolewa. Wake za watu wametulia. Wewe unamwona mtu ambaye hana shepu anahangaika hangaika kama chizi.
Kwa sababu unajua kama mimi kwa mfano mimi yani mimi nafsi yangu ninapopenda napenda modo.
Mwanamke mwembamba.
Modo. Umeona bwana? Kwa sababu
Sasa wewe mwenyewe bwana, uwe mwili wako modo, uchukue chungu nyema, si utakopo.
kwa inavyotakiwa inatoka mwanaume akiwa mwembamba, mwanamke awe mnene.
Yes, sasa nisikize bwana.
Achukue mwanamke mnene.
Sasa kuchukua mwanamke mnene wewe hapo ulipo utakuwa
Na mwanamke akiwa mnene atachukua mwanaume mwembamba.
Wanatakiwa wapishane.
tembo kamezwa na sisimizi sasa.
Wanatakiwa wapishane.
Atakuwa pishane. Mwana bwana.
Eh,
Mimi sitaki mwanamke mwenye jumbile kubwa, unajua kwa sababu gani?
eh.
Yaani zile kukuruka kara za kwenye zile kuta nne zile, mkimaliza inabidi utafute maji ule, yani utafute sehemu upumzike, yani shughuli. Ukiwekewa mkono tu hivi, yani
Wewe sio asili yako, toka hapa. Wewe mwanamke mnene sema sio asili yako. Lakini kiukweli kabisa jamani, wanawake wenye shepu wanasumbua.
Sasa
wanaleta taharuki.
Wanaleta taharuki kubwa. Yaani tukubali tukatae.
Na ndoa nyingi zimekuwa zina matatizo pia kwa sababu yao.
Hawaolewi wao.
Wale.
Hawaolewi mpango wao. Wao ni kuvuruganya vuruganya vitu tu.
si wanalingia shepu zao zile, anajua shepu hii, shepu yangu ukinikataa wewe au ukikaa pembeni nampata fulani.
Waliolewa wapo. Kwanza ukimwacha sasa hivi tu, baadaye anatakiwa na mtu mwingine.
Kwa hiyo anakuja hana wasiwasi hata kidogo.
Yaani watu wamekaa kwanza watu wanakutegea. Bwana mwacha saa ngapi bwana zingua yule. Na ukimwacha amedaka.
Na rafiki yangu mmoja hivi ndo ugonjwa wake huo. Yaani umwambie kitu. Yaani akipita mwanamke, yaani akipita tu mwanamke mwenye jumbile kubwa hivi mwenye shepu, akashachanganyikiwa.
Hatumaanishi jamani kwamba wanawake wanene hawaolewi. Wanaolewa pia. Mimi mwenyewe nina shepu na nimeolewa jamani. Na zigo la kwenda najikubali.
Unaleta taharuki.
Ninaleta taharuki nikinyanyuka, wapenzi watazamaji, nikisimama hapa. Nyenye hapo hamtakaa. Achana na mimi kabisa, shepu ninayo, najikubali mtoto wa kike. Ila tu wanaume mpunguze.
Sasa wewe uone mimi hata mbona sina taharuki hapa.
Kwa mimi nikinyanyuka una taharuki wewe?
Sina taharuki.
Ah bwana unajikaza.
Yeah,
Huyu bwana anajikaza.
yeye bwana kashasema yeye hataki wa yeye vimodomodo.
Muongo. Mbona ananiangaliaga sana?
Mimi nishakuzoea sasa.
Ah, umenizoea. Ah, unaona shida yake kanizoea na ndio maana ananiona kawaida. Kwa hiyo jamani, wanaume wanasababisha wanawake wakafanye surgery. Na kiukweli kabisa jamani, mwili wako kuongezea tena na mwili mwingine na kuwa sio vizuri.
Sio vizuri.
Tujikubali tulivyo. Ehe, kama umepigwa pasi kama mimi, kama umejaliwa kama mimi, tukubali tu jamani, si ndio eh? Kwamba ndivyo ni utampata tu anayeendana na wewe, sio lazima.
Wale wanawake ambao wanaenda kuongeza shepu, wale wana target zao. Umeshaona eh?
Kama
Wale wana target zao. Ukiwaangalia watu wenye hela wengi na viongozi wengi wakubwa ambao wana miela miela hao, wake zao watu wa kawaida tu.
Ndio maana nimesema
Umeona eh? Kwa wale wanapokuwa wanaenda kutengeneza shape kule, wanaenda kufanyaje? Wana target kule. Hawezi kumtarget mtu anasukuma mkokoteni mtaani. Anajua pale na target yule, na target nani, na target nani, na pale nikiingia milioni 2 3 sikosi.
Ndio mnatusababishia shida jamani.
Leo matatizo makubwa.
Hii ni tatizo mnatutafutia wenzetu, tunaenda kujiweka kwenye, tunaenda kujiweka mavitu makorokoro kwenye miili jamani, baadaye tunamong'onyoka utafikiri udongo.
Wewe
Na ndio maana ukiingia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii utakuta wanawake wengi, wewe angalia sasa hivi, chunguza, wanawake wengi wakipiga picha wanapiga makalio. Yaani ikageuka kule.
yeye anageukia huko anageukia kule.
Mnaosababisha ni nyinyi.
Biashara hiyo.
Nyinyi wanaume, biashara wanafanya na nani?
Mwanaume, ngoja nikwambie sasa, sisi tusababishi. Mwanaume ni mtu wa kumuingiza kwenye timing. Ngoja nikwambie, ngoja nani. Kama wanawake walikuwa hawafanyi vile, kwa nini wanafanya vile?
Kutokana na nyinyi, kutoka subiri nikwambie, kutokana na nyinyi ndio mmesababisha, kwa sababu kuna wale waliojaliwa na Mwenyezi Mungu
Si wamegundua kwamba
Mm.
wanaona wazao wale kumbe wanavutia. Kwa hiyo na wanaume wengi wanakuwa upande ule.
Mm.
Kwa sasa na wao wanasema du, na mimi niwe vipi, niwe kama yule, ndio ninavyoenda kutengeneza shepu, kesho mzigo huo.
Ndio maana nikakuulizeni wake wa viongozi na watu maarufu wafanyabiashara wakubwa wakoje?
Yaani nyinyi ndio mliosababisha.
Sio kawaida. Sasa hawana wanawake wana majimbele makubwa wale, wa kawaida sana tu.
Sana.
Kwa hiyo hawa ujue mwanaume katika maumbile mwanamke anamjua sana mwanaume sana, na ndio maana hadi kule Hawa mama yetu Hawa alifanikiwa kumshawishi Adamu. Mwanamke ana vitimbi
Ana vijimambo mambo vya kumsababisha mwanamume.
ana vijimambo hivi ya mwanaume aingie kwenye timing.
Lakini kweli mimi niko na wewe.
Sasa umesikia sasa Mbwana?
Yaani ni kweli sisi wenyewe wanawake ndio
Umesikia Mbwana?
Yani
tulioanzisha ile swala la kutaka kwamba tujiongezee ili mradi mwanamume atupende.
yani mwanaume kaumbwa dhaifu.
Yaani kwamba sisi wanawake wala tusiwasingizie wanaume. Sisi wenyewe wanawake ndio tuliojisababishia mambo haya, tunatamani sasa.
Hatujasababishwa na vurugu na shepu zetu.
Yaani tunaivuruga sasa nikwambia
Sasa tutembee kinyume nyume.
Jistiri
Snati, mwisho wa picha tunapata matatizo sisi, hapati tatizo mwanamume.
mwanaume.
Unapofikiria mwanamume ananisababishia, yeye mwenzio mwanamume hazuriki popote.
Aseli
Wewe unaenda kutengeneza shepu ndio utapata matatizo.
Wanawake wamejiwekea, wamejikalilisha kwamba nikiwa na shepu ndo namshawishi mwanaume. Na hilo ndo tatizo. Sasa nikwambie tu mwanamke mwenzangu, mwanaume unaweza kumshawishi hata kama huna shepu.
Safi kabisa
Sana kabisa.
Yaani mimi nikiamua mtu fulani namtaka, hapindui.
kabisa. Sio mpaka una shape sio nini.
Hapindui. Sio lazima niwe na shepu, hata kama ningekuwa nimepigwa pasi nipo kama kabati. Unajua kabati nyuma lilivyo. Nikiamua nampata. Kwa nini simpate? Sio lazima niwe sijui na mshepu nikahangaike unafanya nini?
Kaangaike.
Tunajitafutia madhara mwili. Ni biashara za watu sawa, lakini kwa sasa hivi utaona sawa ni sahihi.
Nime watu
Kumbuka kesho na kesho kutwa.
wanaenda kutengeneza shape China na Uturuki. Tunaangalia movie za China,
Wana shepu.
Wenyewe umeona kwanza wenyewe
tunaangalia movie za Kituruki.
Hawana shepu.
kwa nini wao wenyewe wasijiweke kama
Mbona wanapendana?
Jikubali, yani jikubali tu.
Mbona wanapendana? Mbona wanapendana?
Tena na kwa nini wanawapenda wake zao vizuri tu?
Wanapenda wake zao.
tena sana tu.
Kwanza watu weupe tu, ushakumwona mtu mweupe ana shepu, kutana mmoja mmoja sana.
Sana.
Yani wale yani
Yaani yule mmoja mmoja ndo yale kampa tu Mwenyezi Mungu tu, sio kwamba yeye
Mm.
lakini hawahangaiki.
kaenda kuitengeneza.
Mm.
Wanaolewa, wana familia, wana waume zao na wamefunga na ndoa kabisa.
Mm. Kwa hiyo ina maana sasa pale kuna biashara nyingine tofauti na yale maumbile.
Wewe wao na biashara zingine. Uwezi usiniambie kwamba wewe unamshawishi mwanaume kwa shepu, yani unafanyaje fanyaje?
Kuna biashara zingine.
Au mna biashara zingine ambazo nyinyi mnazifanya kupitia hizo shepu zenu? Mimi siamini kama eti kwa mfano eti nimepigwa pasi eti ndio mwanaume nikimtaka nisimpate.
Eti mwana sawa sikupende.
Sasa kwanza wewe mwanamume makalio yako yanamsaidia nini kwanza?
Thubutu. Na ndio yeye
Namsaidia nini?
Maana jifikirie wewe mpaka utafute makalio makubwa huko nini?
mimi najiulizaga hapo tu.
Huyo mwanamke wewe, huyo mwanamume unamsababishia wewe makalio makubwa, yeye ana shida na makalio,
Hana.
Ya nini kwanza?
yeye ana shida vitu vingine kwako wewe.
Mm. Mm.
Mbona inawezekana ukaa huna shepu na ukaishi na mumeo vizuri?
Wewe unatafuta tena sana.
Nyinyi ndio maana nyinyi wanaume mnachotaka kwenye makalio mnatafuta nini?
Mm.
Hebu tuambie mnachokitafuta kwenye makalio, kwa sababu inawezekana na mpango mwingine ambao sisi hapa nguvu kazi hatujaijua bado.
Mm. Kuna biashara zingine.
Na biashara gani ambayo inaendelea?
Yaani kwamba mtu akiyaona yale na avutiwe kwenye hiyo biashara nyingine hiyo.
Avutiwe. Hawaangalii sura siku hizi. Yaani wanaume wa siku hizi jamani hawaangalii. Uwe mrembo lakini nyuma swa.
Mm. Mm.
Watu unatembea hivi watu hatakuelewi.
Mm. Angalia wa Japani, angalia wa China wenzetu.
Hakuelewi. Mbongo sura yake ile, yani wewe umevimba vimba kama embe dadeki.
Mm. Mm. Mm.
Afu beba mzigo hapo.
Umekaa sura baba yako mzaa babu yako, hawaelewi. Kuwa na shape.
Mm.
Umeisha.
Juzi nilikuwa naangalia clip moja, kuna jamaa alikuwa anamhoji mdada akasema, wewe unapenda kuwa na makalio ili wavutie wanaume? Akasema hapana. Mwanaume anapenda mwanamke ambaye anakaa naye na kupanga naye mipango.
Ni kweli kabisa. Yaani ni kweli kabisa.
Hii shepu shepu za nini?
Sasa wewe mwanamume akatafute mashepu huko, si makalio makubwa ya nini? Yaani mna makalio yako, hamna hata mmoja ni wazo la maana unamwambia bwana mume wangu la maendeleo tufanye hivi tufanye hivi, hakuna.
Sana sana shepu lako ndo linamtia nini no?
Angalia shepu lako, yeye shepu lako litamsaidia nini?
Sana sana shepu lako ndo liwe linamtia stress. Hawezi kukubali.
Ya nini?
Akiondoka na mawazo, si gengeni kaenda.
Ana mawazo.
Ndio maana unakuta muda mwingine na wengine sasa kwenda Sasa ushinda kwa nini? Sasa ndege gani sasa? Kwanza mwanamke kakaa ndani, yeye kakaa na shepu yake, hana mawazo yoyote zaidi ya kwenda kusafisha kucha, kubandika kope, kufanya kubadilisha nywele, wao ndo mawazo yao. Anaweka shepu anayo. Kwa hiyo popote atapoenda yeye anakaa.
Asa na Snati unakuta mwanamke anamshepu, anammbia hapa, anavaa kile kinguo kile cha kulalia kile vile visuruali vilaini vile. Hivyo unategemea nini?
Ndio maana nikakwambia je, mwanamke akiwa na mwanamke ambaye hana shepu na mwenye shepu anaelemea kwa mwenye shepu. Kuelemea si kwamba kimapenzi kambwana, kwa kumvutia. Si vile kashavaa kinguo cha kulalia chikilaini chepesi, mtoto akisimama kuweka ndoo inakaa. Alafu kaenda kule kweli mkeo unampenda, swe kakaa nyuma kama mtu kapitisha pasi sasa, au kutafuta kuchapa fimbo, anatega, anakwepa.
Ila Mwenyezi Mungu ana hikma sana.
Jamani, akupe vyote.
Akupi vyote.
Sana.
Kwa alafu
Atakupa lile shape, atakupa nini, lakini una vitu vingi utakuwa umepungua.
utakuta yule ambaye kapigwa pasi mrembo, anajielewa, na vitu vingine sitaki kuvitaja pia kajaliwa.
Sasa chunguza, chunguza. Na nawapa assignment mkachunguze. Kama kuna wanawake ambao wana makalio makubwa na majumbile makubwa, kachunguze. Nendeni mkachunguze akili zao. Kuanzia leo tutakuja kuniambia.
Lakini
Akili zao kidogo lazima ziwe zimejigonga.
kwa akili zimekimbilia kwenye shepu.
Lazima kidogo wamejigonga, akili zimerudi kwenye shepu.
Kweli, kachunguze.
Kwenye makalio.
Chunguza. Wewe ukimwona mwanamke anafanya nini, msimamishe, jifanye kama unaongea naye, ongea naye, mpe, ongea naye, utamuona. Hamna kitu.
Sasa mwenye shepu analingia shepu yake. Huyu asiokuwa na kitu lazima awe genius, sababu anajua kabisa hapa ni mimi lazima.
Mwenyezi Mungu sana anampa.
Sawa na mtu mwenye elimu na mtu asiokuwa na elimu. Mtu aliyokuwa ambaye ana elimu,
Hapa tabu.
mtu ambaye ana elimu anakuwa kwanza, mwingine hahangaiki ovyo, anajua nina vyeti ndani, nitaenda pale, nitafanyaje, nitapata kazi.
Ajisumbue yani.
Mwenzangu na mimi cheti cha darasa 7 una.
Lazima uhaso.
Kwa hiyo lazima uwe mpambanaji, kazi inayotokea mbele yako.
Uhaso.
Hivyo mtu umemaliza chuo na degree unaweza ukaambiwa uende ukafagia ukaenda.
Ndo.
Sio kufagia, wengine ndo kama unavyosema, ukishamaliza chuo chake umwambie pale kamwage zege pale, haendi.
Aendi.
Aende.
Unaona?
Anakwambia yani mimi nimekaa darasani, nimemaliza la 7, nikaenda form 4, nikamaliza form 6, nikaingia chuo, nikamwage zege.
Nikamwage zege.
Lakini asiyekuwa na elimu, yeye anapambana, na ndio maana wana hela. Na ndio maana wana hela. Mfanyabiashara ana hela kuliko mtu anayelipwa mshahara. Mfanyabiashara kwa siku anaweza kuingiza 50,000 faida yake, au laki ya, kuna wengine biashara zao ndogo 30,000 kwa siku ni anaingiza 30,000 kila siku, piga mahesabu kwa mwezi ana shilingi ngapi?
9,000.
Umeona? Lakini yule ambaye kaajiriwa analipwa 500,000, anazunguka kwenye kiti. 500,000 hiyo shoga yangu, hebu itoe kwa nauli. Ndio maana unakuta mwisho wa mwezi ana madeni
Kwa mangi.
washachukua mchele, washafanya nini? Halafu mfanyabiashara yeye anaweka kila siku anaacha 10,000 ya kula nyumbani, 20,000 anaweka pembeni.